Bana kutokea Dubai huko wanasema abiria chunga mzigo wako. Anaitwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Mambo ni moto kweli kweli. Yako mengi pia ambayo utayasikia kutokea hapa hapa Marjo. Lakini pia unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi tukienda sawa, tukapitia pia press ya money up down imeandikwa comment, click then twende sawa. Na pia tunaitazama Marjo kutokea pande za wapi, itakuwa inapendezea ile kinoma noma. Mimi naitwa Samba ni TSMBA. Moja kati ya jambo poa ni juzi hapa, nadhani baada ya Diamond Platnumz akiwa na Bishosti mmoja hivi bana, wakati yuko kwenye performance zake huko Afro Nation, kuna mrembo mmoja alikuwa anatamba na pete ambayo alipewa na Diamond Platnumz, ikaleta kidogo mzozo na vitu kama hivyo hapo. So huenda pia Zuchu alisikia zile ushauri zenu, cause watu mlishauri sana tu mkamwomba asogee huko bana, mkasema dada, kama utaendelea kukaa mbali na mali yako itaibiwa. Sasa kuna wengi najua pia mlikuwa mnategemea kwamba tutaona maybe Zuchu atabeba mabegi kama ilivyoada, lakini kwa sababu amejifunza tabia fulani hivi za Chioma kule Nigeria, bana, yeye pia nafikiri sasa hivi amekuwa mvumilivu. Kuna vitu mingi sana ambazo unatakiwa endelea kujifunza kutoka kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia ikumbukwe sisi hapa wengi tulikuwa tunaamini huenda Zuchu na Diamond Platnumz hawatoweza pia kufika time hii hapa. Yaani tulikuwa tunaona ni penzi ambalo halina muda mrefu sana litakuwa itakuwa jini mkatakamba kalipitia. But bana, haya yanayojiri huko Dubai, alo, kama uko single yanaweza sikuvutie kabisa. Yaani kama huna mwenza yanaweza sikupendeze kuyatazama, ila kama uko na mwenza wako freshi sana, au vipi bwana? Kazungumzia mahusiano ya watu tu eti ya kwako. Huu ni moja kati ya ujumbe ambao pia nimeusoma kupitia kwenye jumbe hizi ambazo zinaendelea kudondoka hapa chini kupitia kwenye peji ya kwake Zuchu. Nimeona pia kwenye peji ya WCB Wasafi pale hii video imewekwa Diamond Platnumz pia na Zuchu, and kuna sehemu pale Zuchu anasema Diamond Platnumz analinga kwa sababu ni ndugu yake na Chris Brown. Bana, unajua juzi hapa bwana Chris Breezy amebahatika kucheza ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Koma Sava. Chris Brown ni moja kati ya wanamuziki wanaopendwa sana hapa barani Afrika na duniani pia kiujumla. Unapozungumzia Breezy ni moja kati ya mabro ambao wanapendwa sana. Ndugu zangu ba Kenya tunakumbuka Breezy alidondoka juzi hapo Kenya 2, 5 pamoja na 4. Bana, kwa gharama ya kama milioni 900 hivi, na akadondoka hapo kwa muda mchache akaonesha ya kwake and then akawa amedisappear. Raha kweli kweli jamaa. Adha told you pia kutokea Dubai, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo huko sasa hivi hapo mimi tunavyotalk. Kuna vingi ambavyo vinaendelea huko Dubai, lakini mideko ya mwanetu Diamond Platnumz, alo, Adha told you, kama uko single ukiwa unatazama hizi video za Zuchu na Diamond Platnumz, unaweza kuona kama ulikuja duniani kwa bahati mbaya hivyo what hivyo tu, unaweza kuona kama vitu kwa viendi kabisa, yani ukitazama hizi couple hizi da. Nimependa sana. Kuna jamaa ameandika kwenye jumbe anasema, da, nikizingatia ndio juzi tu nimetoka kugombana na mai wangu and then leo watu wanatamba kiasi hiki. Sasa na mimi nawaza kurekodi kaji video hivi alafu sielewi. Kwa mujibu tu wa ninachokiona mie hapa, kuna vingi ambavyo watu wengi wamekuwa wakitarajia vinaweza vika happen kwenye hili penzi, lakini inakuwa ni kinyume chake. Yaani kiukweli tunaweza tukaishuhudia ndoa hapa, believe me or not. Ngoja nikupitishe kwenye hizi jumbe za Watanzania baadhi, and after that pia mie nitakuwa na ya kwangu ya kukujuza kutokea huko Dubai. Kilichompeleka pia Zuchu Dubai ni nini? Je, ni Diamond Platnumz peke yake? Kuna wengine wanadhani ni baada ya kuona zile hekaheka za Simba na yule Bishosti bana alikuwa amevichwa pete na Simba. Ai. Bana, kuna wanaume wako nao mbali, sio Diamond Platnumz. Jamaa moja kwa Mike kusema Diamond Platnumz bana, we mtume tu pesa atafikisha. Yaani ukitaka kumtuma apeleke jambo lolote, kama ni pesa zinafika, lakini usimwagize akufikishie bebe. Mapema sana na kura njoro. Mwanangu naitwa Mr. Laurent, umesema ila pesa wamekaa wamejirekodi tu hivyo, tunaanza kuwafuatilia. Jirekodi wewe na manzi yako mwenyewe uone kama hujafuatilia mwenyewe. Please follow me guys.
Safi mwanangu, umezungumza pia lakini sio mbaya, hawa ni celebrity ambao sisi tunawaaminia. Kadi Jos umesema nikahisi anaimba tu, kumbe wimbo unapigwa. Walikuwa nahisi Diamond Platnumz kama anaimba live hivi ama Zuchu. Oni blog umesema umeona raha ya kudeti na kijana mwenzio sasa wewe na yua mubaba sijui hizi mambo mtaziwezea wapi da. Bana, kuna dada zangu mnakuaga na yua mubaba, si ndio? Bana, mnaweza mkajirekodi kweli video hizi. Kuna mrembo sishikiki juzi alisema hapendi vijana kwa sababu ya eka eka, mara mnavujisha connection. Lakini mibaba mijibaba inaga hizi mbanga hizo. Unasema Zuchu utotoni hakura makamasi nini, mbona sauti kavu sana da? We jamaa, what do you mean? Pia wenye msiba wa mapenzi tu comment wapi? Poleni bandugu, that's why I told you. Pia kama uko single usidiriki kusogea kwenye hizi video za wapendanao kama Diamond Platnumz pamoja na Tunchu, yaani Zuchu, mimi namuita Tunchu. Tunchie Maloni umesema hiki kizuchu akiendani na Big Lion kabisa kinaniboa. Alo, nimejisikia tu kuisoma pia hii comment ili mjue kwamba haters hawajai kuaga na mwisho hata siku moja. Anaitwa Tunchu huyu, anasema Zuchu haendani na Simba, anamboa kinoma akiwaona pamoja. Alo. Sisi binadamu sisi bwana. Alisema Goodluck Gozbert, kama tungepewa uwezo wa kuminya kapumzika mtu yeyote yule, basi tungeminya kweli kweli. Kina Tunchwa. Anaitwa Festa anasema kuna watu wakiona hivyo wanakasirika, utadhani hata Zuchu akiachwa watachukuliwa wao. Alo Switch D unasema hawa ndo love birds, tumewapitisha wengine kutizama tu kutafuta wenu. We Steve mweusi wewe. Oya no sana bana. TJB office anasema Mondi weka mimba huyo, si tunataka mtoto sasa hivi. Tunajua sio kinyonge. Sema poa sana wanangu kwa kile ambacho mmekuwa mnaendelea kudondosha kupitia sehemu za jumbe hizo. Nimesema kama uko na chuki binafsi pia unaweza kuandika ya kwako hapo chini. Sehemu ni moja bandugu, imeandikwa comment, and I promise you next time mimi nitapita na hizi jumbe ambazo mmekuwa mkiendelea kuandika kupitia Marjo hapa hapa kwa maana ya MAR. And kwa wewe ambaye unatamani pia kunidondoshea sasa hivi ujumbe, sehemu imeandikwa comment hapo chini. Just do it for me and I will do that for you, si ndio? Tutaendelea pia kuenjoy pamoja. Niambie tu unanitizamia na kunisikilizia kutokea pande za wapi. Niseme kutokea Dubai, mimi na flight moja kwa moja kurudi Bongo TZA na kuja na story mob pia kutokea hapa hapa Bongo Tanzania. So after a few minutes mimi nitakuwa na story nyingine mob tu, so stay tuned ndugu yangu, don't try go anywhere. After a few minutes as I told you, mimi nitakuwa nimerudi hapa pia, tuendelee kuenjoy pamoja. Niite Samba SAMBA, hapo ni Marjo.